Nothing to smile about. There's nothing to laugh about. We are currently in a funeral as a whole country. Unga ni 250, beer ni 150. Tukunywe pombe. So, first of all, the shoes. Kwanza hii Friday naenda Uganda. Just wait and see, yeah? The idea behind the shoes is to show that no one can ever fit in Eric Omondi's shoes. So they should never try. Should never compete with Eric Omondi because he's Eric Omondi, yeah? So hiyo brand ya shoes kama hiyo nilivaa ya white ilitengenezwa Kibera, mahali inaitwa Makina Market na mtu anaitwa Obare ndiye alitengeneza hizo shoes. They are locally made na ile ya Friday ndio itakuwa noma sana. As far as Glendale is concerned, unajua tu Eric Omondi akiguza hivi inageuka gold, yeah? So we're going to put our best foot forward. I think Jesse alikuwa anasema first born juu mimi nishaanza. Already you saw what I did. Kuna ka character tume Jackie Chan, yeah? Ni Drunken Master, yeah? But it's the smoothest. As you know, I've done other alcoholic brands, but this one I can promise you, it's very smooth, it's very soft, it's very classy. And I will do my best to push it. Sindio? Asante. Unaitwa
Bernadette for Benny Experience.
For Benny Experience.
Yeah.
Sawa, asante sana.
Thank you.
Hi, Eric.
Hi, Eve. My name is Mungai Eve.
Yeah, my name is Eve. And the question that I have for you is, of course, we've seen you advertise or influence so many brands, but something I've noted is you advertise for some time and then the consistency inapungua. For how long are we going to see you advertising this product?
Thank you for that question. The problem with Eric Omondi influencing is that a good example is Lato. Every time I'm given a work, I'm given an influencing job to do, most clients will tell me you have 1 year, but within 3 weeks wananipigianga wanasema, "Eric, tulia, product imeisha kwa duka, hata tujui." So this is true story. Yeah, like Lato stopped me literally. So Jesse is gonna call me, my bosses are gonna call me the next 3 weeks. So Eric, usiendelee, the product zimeisha. Na tuko Quickmart, ndio? So me I ensure hakuna product nishai influence ama kampuni nishaifanya naye nikakosana nao. Ukiona nimestop, jua nini, client ameshiba. Yeah, client ameshiba.
Sometimes you stop na unaingia kwa ingine inafanya the same thing.
No, like which one? Give me a good example.
I don't want to mention. I'm not.
You can mention. I'm the top influencer in this country. Yeah.
Okay, you left a certain betting company and got into
I was poached. It happens in this life, yeah. Ofweneke alikuwa KTN, saizi ako TV47. Better money. That's how life goes. Ruto alikuwa deputy, saizi ni president, yeah. Hata hii ingine sitaki kuchoma, lakini si mnajua nimetoka mahali nimekuja hapa. So, but it's softer, it's smoother, it's better.
Hi Eric, how are you? Okay, Eric, ukifanya your adverts, you do them in a different and unique ways. Hadi mwanzo usipowatch hiyo nini yote huwezi jua ni advert. And maybe tell us, how well do you prepare ama hizi ideas wewe uzitoa wapi? Then the next question, my second question, ulikuwa show Tanzania and the show was lit, it was fire. Kulikuwaje, like ulifeelaje kuona unajua tunakujua we ni comedian, we ni comedian mnoma sana, but that one you killed it. Like it's now trending everywhere. How is the feeling?
It feels very nice. Always nikitoka nje ya nchi lazima ni represent. Uganda will be better than Tanzania. I always ensure nikienda mahali ni laughter after laughter after laughter, and I always do 1.5 hours or more. And as far as my creativity is concerned, I have a team of four. Naandika idea, mi kuja na idea, alafu na meet team yangu. Antonio ako hapa, Butita tulimfire juu is no longer funny. Kuna YY, yeah. I have a team, yeah. Niko na team yenye tunakaanga chini naambia idea, niko na idea ya kung fu, wanakuja wananiambia hiyo sio funny, hii ni funny, ongeza hii, toa hii. So before you see a clip on my page, it has gone through a whole process of creativity. Alafu we also have sometimes we test, yeah. Tukisha shoot clip, kuna watu tunaonyesha kaa Jesse. Asipocheka tunasema ni kubaya, yeah? So we don't just create, shoot and post. There's a whole process, yeah? Yes.
Ushaifanya comedy ukaambiwa si funny? And if yes, and kuna our own Njugush, hata ameland leo asubuhi.
Njugush.
And you know what has been going on.
Yes.
Maybe what can you message to Njugush, and also maybe what can you say about what has been happening on media?
Njugush amejaza Australia, 5 cities. Njugush amejaza London. Njugush amejaza Swindon. Njugush amejaza KICC, 4,600 people to be precise. Jua Kali the last time alisema watu ilikuwa true story 2012. The last show I saw ya Jua Kali, Ruto hakuwa president, ilikuwa ni Uhuru. So I was very disappointed by Jua Kali as being a legend. You'll never hear Jesse or Churchill saying such a thing. Njuguna is a toddler or a young person as far as stand-up is concerned. He's only 2 years in stand-up. I remember talking to Njuguna one day, tukikula hapo tao. Nikamwambia, bro, si ungekuwa stand-up? And he told me, ai bro, hiyo yenyu siwezi ingia, nayogopa sana. Even Njugush is trying. Ameingia kwa new waters, yeah? And he's killing it. Aliua KICC. Jua Kali aliongea. Aliua London, aliongea. Why are we kicking a man while he's down? It's called a bad day in the office. Kuna siku Jesse anakujanga, anagonga ukuta ama anapanda mlima. It happens. Yeah. Unaget? Kama kuna mtu nafaa tuambie hivyo ni Jesse. Juu amegonga mara mob sana, but hatujamwambia. Yeah? So very different. There are different audiences, yeah. Mimi not once, but once or twice. My worst show was in Kilifi. Kitambo sana in 2010. NTV walikuwa wamelaunch inaitwa Must. Hii kitu ya Safaricom inaitwangaje? Must. Hakukuwa na NTV Kilifi. So hiyo time mimi ndo nilikuwa nimeshika Churchill, NTV wakasema wanipeleke, hao watu wako wananijua. I didn't know because hawana NTV. Kulikuwa na watu wengi hivi, nikaitwa Erick Omondi, nikakuja, "How are you?" 1 hour, not one laughter. It was my worst day. Hata nikamaliza wakaniuliza, We mwanamuziki?" Kama mwanamuziki bwana, hata wajui. So it's called a bad day in office. And Jua Kali has a lot of, currently having a lot of them. So it's to apologize not just to Njugush, but to every comedian, especially those upcoming. And it was very, even though nimeambiwa I'm apologize.
Wanasema kwamba safari haikuangi rahisi, lakini wakati umepata na umekalia hicho kiti, kuna venye una like, thank you God for this opportunity. What do you think Glendale walikuchagua wewe? Why are you so unique that they had to pick Erick Omondi and not anyone else?
I think they picked me because my record speaks for itself. Yeah, zile kazi nimefanya, CV yangu inajiuza. My numbers speak for themselves. And by the plug, tunashukuru sana for hii nini kuje cheche. Hii thread imekuja na tuonyesha nani wananunua followers, likes. Thread imeexpose mtu. But I think Glendale aliangalia CV yangu, numbers, na pia sitawaangusha.
Last question, Eric. We all know that Lynn is expecting na ana deliver anytime soon. Maybe when will you recommend Bie pia attest the Glendale?
Yes. Lynn atapata mtoto. I think niko na Glendale mob sana kwangu by the way, yeah? Amekuwa akitamani sana kutest but hawezi juu ya situation yake, but in the next 1.5 months atakuwa ready to test the smooth Glendale. Usinyang'anye Eva mic.
Anataka ku revenge bro. So Eric, deputy wako hapa.
Yes.
Nataka tu kuuliza swali. Tunajua sasa hivi Eric ni mwanaharakati.
Mwanaharakati.
Unapigania chakula, unga, unapigania bei ya chakula kushuka. Na juzi umesema there is nothing to smile about.
Yes.
And we know vinywaji kama hivi vinakuja especially wakati watu wako kwenye sherehe.
Yes.
Kama umechaguliwa kama influencer, vipi hizi vitu utazibalance vipi?
Yes.
Upiganie watu wanywe, upiganie unga ishuke bro.
Unga ni 250, bia ni 150. Tukunywe pombe. So mimi nilikuwa nimesema I gave an order as the president of comedy. I've banned comedy shows in Kenya for 1 year because there's nothing to smile about. There's nothing to laugh about. We are currently in a funeral as a whole country. So the only thing tuna need ni kitu kama Kidogo shida zetu. But on a serious note, yeah, we are going to do our best to ensure that Glendale ikuwe the number one product in the country. Na wakienda Tanzania bado tutaenda nao, wakienda UG tutaenda nao. Yeah, asante.
Okay, Eric, you have a show in Uganda.
Yes.
Coming up, of course, with Diamond Platnumz. I would like to know, what do we expect from you? Most of the times when you go out, Wakenya wanasemanga, "Oh, Eric alirudia hii joke, sijui nini." Hebu tuambie tutarajie nini?
Saa hizi vile Jua Kali ametuchokoza. Saa hizi vile tumechokozwa na Jua Kali. Aki ametuchokoza at the wrong time. Nataka kwenda ya Uganda, I want to go kill and I will post every joke I've done just to prove to Mzee Baba, legendary wetu Jua Kali, that we are very funny. For the very first time, sikupost show yangu ya Tanzania. Ni wale walipost out TV. I prove to that comedy is doing better than music. Asante. Sawa. Mtu mwingine?
Erico, you've said there's nothing to smile about. Do you find it that's the reason why Jua Kali never found Njugush funny?
Yeah, Jua Kali ana shida na food, kuna shida na unga, kuna shida na rent. Mimi namfeel, yeah. Sasa hizi maisha ni ngumu bwana. Unaangalia joke hivi huoni kama ni funny. Naomba serikali isaidie Jua Kali. Serikali Jua Kali maze. Jua Kali is just an example of how Kenyans are right now. Kenyans are not rahisi kuchekesha Mkenya sasa hivi, unasikia? So hiyo time Jua Kali ujue alikuwa na go through nini, pengine alikuwa petrol station akaambiwa bei. So it's not easy making Kenyans laugh. And that's why I am asking comedians, Churchill, Butita, Mammito, Chipukeezy, Erick Omondi, Dr. Ofweneke, Obinna, everyone, let us stop comedy shows for one year. Kenyans, Tumbili sio comedian. Kenyans don't want to laugh. Kenyans want to laugh, yeah? There's nothing to laugh about. MC Jesse.
Jesse, tafadhali njoo, you are next on stage. We only have two.